Maana yake hiyo Abdurrahman Mwinyi Dedes katika kaswida hiyo anayo alama, bega la Mtume lina alama.
Penda sana mimi hiyo bwana.
Daktari.
Anikumbusha mbali, mnakwambia anikumbusha mbali ndugu yangu hiyo bwana.
Sana kila kasida hii inapopiga unakumbuka mbali sana.
Eh? Mimi nitaka tu ufanye utafiti ujue huyu ndugu yangu anapiga ile twari hilo. Ding, ding. Namtafuta sana nijue ni nani. Huyu basi aweza kuwa ni mwanafunzi mwenzangu. Tumesoma chuo kimoja cha kupiga matwari.
Bwana.
Kule Hurlingham. Nchini, nitakuelezea baadaye. Lakini
Nitakutafutia. Maanake na mimi nina tajriba si haba ya kutafuta.
asante.
Nitakutafutia daktari. Haya msikilizaji, kama nilivyokudokeza hapo awali kwamba leo hii tutakuwa tuna wakili na leo tutakuwa jana daktari alibana akasema tuko na wakili hapa Abdul, anaitwa Abdul Suleiman yule.
Ndio.
Abdul Hamid Suleiman, lakini hakuna kuuliza maswali.
Naam.
Wakili huyu hataki maswali ya kisheria.
Hataki maswali ndio.
Lakini leo tukakwambia tutakuletea wakili ambaye tutakuwa unauliza maswali yale ya kisheria. Kwa hivyo leo tunakaribisha maswali, sio kama jana. Jana yule ni wakili wetu tu hapa hapa, na ni departmental lawyer yule, by the way.
Ndio. Yes.
Yule ni departmental lawyer, yuko katika ofisi ile ya Muha.
Kwa kifupi pia tunampa fursa msikilizaji, atakuwa anaweza kupiga simu kwa wakili wetu na kuuliza ni kitu gani kinamshangaza anachokiona kinafanyika pale, haelewielewi. Unaona, mbona mahakama inasema hivi, mbona wale wanasema vile, kwa nini uamuzi unafanyika hivi, ni kitu gani haelewi kupitia na vile hali inavyoendelea kwa sasa katika jamhuri yetu ya Kenya kwa jumla. Unaona?
Kwa hivyo kaa mkao wa kula msikilizaji, tayari tutakukudokeza tu na pia kukupatia ile ladha ya uhondo yenyewe. Moja kwa moja tutachukua fursa hii kumkaribisha tu kwanza, ujue uhakikishe yuko nasi hapa na tayari kwa ajili yako wewe katika studio leo hii. Kwa mlahaka mwema, roho safi na moyo mkunjufu, tunamkaribisha wakili Nurdin Hagai. Karibu sana katika kipindi Dau la Iqra ndani ya Iqra FM.
Nashukuru, alhamdulillah.
Mimi naitwa mtu mzima Omar Abud.
Ah,
Alafu naye daktari wangu hapa,
ndio.
Daktari Fahamu, daktari mwenye tajriba.
Daktari Fahamu Kazungu, huyu ni specialist wa mabomba, anapiga sindano sana.
Ah.
Hapa ukija sikwembe sikwembe unakula bomba.
Eh, ni vizuri. Naam.
Katika watu ambao wameshaonja sindano zake, Kalonzo Musyoka angekuwa amefanya kilema sasa hivi.
Ah, sana.
Anadungwa sana. Anadungwa sana Kalonzo. Angekuwa chapa ya kilema sasa hivi kwa sindano za daktari.
Yes.
Kwa hivyo tuko naye hapa. Msikilizaji, tupo hapa tunapata muhtasari wa habari kutoka chumba chetu cha Dira. Halafu tukimaliza muhtasari moja kwa moja tutaungana na mgeni wetu ili tuweze kufaidika mimi na wewe msikilizaji pamoja na daktari katika maswali yoyote yale ambayo utakuwa unalo, swali la kisheria, masala ambayo yapo yanaendelea na unayajua, pengine kuna mahali ambapo kuna songo mbingo la kisheria, basi leo ni wakati wako wa kuweza kuuliza hilo swali. Usikibonyeze kidude.